Naam, ni wakati mzuri ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Hii ni TV ya kupendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani kila siku, lakini pia habari za kijamii. Naam, juu ya yale yanayoendelea kati ya klabu ya Young African pamoja na shirikisho la mpira miguu nchini Tanzania TFF na bodi ya ligi, mchambuzi wa michezo Oscar Oscar ametia neno kidogo. Oscar Oscar anasema kwamba yale ambayo wanayafanya klabu ya Young African wako sahihi sana, na hii sio tu kwa faida ya klabu yao, lakini hii ni kwa faida ya ligi ya Tanzania kwa ujumla, na wanasema hivyo itawasaidia hata wale vilabu vidogo ambavyo havina sauti, hawana nguvu ya kusema ama kukosoa shirikisho la mpira kwa kuogopa labda kufungiwa ama kwa sababu nyinginezo. Ila klabu ya Young African bado wamekalia kutikavu, kwa sababu hao wanaowashutumu wanafanya vitendo vya kidikteta ndio hao hao wenye mamlaka ya kufanya chochote ambacho klabu ya Young African wanapendekeza ama wanatoa ushauri. Oscar Oscar anasema kwamba klabu ya Young African inashindwa kueleweka kwa sababu mara ya kwanza walipeleka malalamiko, wanataka bodi ya ligi ijiuzuru, lakini Wallace Karia wanataka ajiuzuru kutokana na matendo kadha wa kadha ambayo yanatendeka ya kiubaguzi ama ya kiupendeleo upande mmoja. Na hivi sasa klabu ya Young African wamesema hawaingizi timu uwanjani kwa sababu pia wanadai pesa zao kutoka katika ligi ya shirikisho ya CRDB. Hivyo ni vitu ambavyo klabu ya Young African wanajaribu kutengeneza makosa mengi katika shirikisho la mpira na bodi ya ligi, lakini pia hivyo vitakuja kuwafunga kwa sababu wanashindwa kueleweka sababu yao kuu ambayo inawafanya wao wasicheze mchezo namba 184 wa ligi kuu dabi ya Kariakoo ni ipi? Oscar Oscar ameacha swali kwa mashabiki na wadau wa mpira wa miguu wapate kutafakari juu ya jambo hilo, huku akisema kwamba klabu ya Young African inatakiwa ifanye vitu vyake kwa usawa, ikae ifikirie mara mbili, kwa sababu wanaweza wakajikuta wanajitia kwenye shimo zito, hali ya kuwa sisi kama wadau wa michezo na mashabiki hatutaki ifikie huko. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa na notification zetu ambazo tunaziupload kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na jamaa na marafiki ili wapate kujua nini tunawasogezea kila siku.